Tarehe 11 mwezi huu wa Agosti 2028 katika kijiji cha Mabana, kata ya Mbigiri, kitongoji cha Msukumani, kulitokea tukio la wananchi kujichukulia sheria mkononi, ambapo taarifa za awali zinaeleza kwamba mlinzi wa shirika la ulinzi la magereza kwa maana ya Shima akiwa kwenye eneo lake la Lindo alijeruhiwa na watu wawili ambao majina yao tayari yamepatikana, lakini kwa sababu ya masuala ya kiupelelezi na uchunguzi wa polisi sitayaweka hadharani, lakini ambao walimvamia na kumjeruhi kwa kumchapa fimbo akiwa kwenye eneo lake la Lindo. Lakini wakati wakimjeruhi huyo kijana ambaye ametambulikana kwa jina la Rafael William ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 28, pembeni kulikuwa na ndugu Koba Adrian ambaye anakadiriwa kuwa na miaka 56. Yeye alikuwa akitoka kwenye maeneo yake ya mashambani huko ambako anafanya shughuli zake za kilimo, na alisogea karibu na eneo la pump ile ambayo inatumika kumwagilia maji maeneo ya mashamba ya miwa kwa ajili ya kupata huduma, kupata maji kwa maana ya kunywa maji. Kwa hiyo baada ya kumjeruhi ndugu Rafael William, walikuja wakamjeruhi na ndugu Koba Adrian ambaye baada ya kujeruhiwa alikwenda hospitali na majira ya usiku alifariki dunia. Kwa hiyo tuna matukio mawili kwa wakati mmoja, tukio la kujeruhiwa ndugu Rafael William, lakini tukio la kujeruhiwa ndugu Koba Adrian na kufana. Ama sisi kama wilaya tumesikitishwa sana na vitendo vya baadhi ya wananchi kuvunja sheria, lakini wanapochukuliwa hatua za kinidhamu, hatua za kisheria, basi na wao kurudi kutaka kulipiza visasi. Nimetoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba wanatafutwa popote pale walipo vijana hawa wawili ambao wamehusika na tukio hilo, na niwaahidi watu wa Mabana, niwaahidi watu wa Mbigiri, lakini niwaahidi wana Kilosa ni kwamba popote pale walipo mkono wa sheria utawafikia na tutawatia mkononi kwa jitihada na mikakati ambayo imewekwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa sasa hivi mpaka kuchomoka na ukaweza kukimbia kwenye mikono ya sheria umefanya kazi kubwa sana na pengine haitaweza kutokea. Kwa hiyo niwaahidi tu kwamba wananchi wa Mbigiri lakini wana Kilosa kwa ujumla kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viko makini na tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi, lakini vile vile niendelee kuwaomba kuto kujichukulia sheria mkononi. Vyombo vipo, lakini pia taratibu zipo, miongozo ipo, sheria ipo. Pale wanapokoseana ama mmoja anapoonekana kwamba kukingiuka kwa namna moja ama nyingine, basi ni vyema mkondo wa sheria ukachukuliwa. Serikali ya wilaya tutaendelea kuhakikisha kwamba amani, ulinzi na usalama unaimarishwa siku hadi siku, hasa kipindi hiki ambacho tuko nacho kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tutahakikisha kwamba kila raia na kila Mtanzania